Muulize jirani yako, ambie ni kwa kiwango gani unaelewa mamlaka ambayo Mungu anayo. Au muulize, badilisha swali, muulize hivi, kwako wewe unafikiri Mungu ana mamlaka mpaka wapi? So utagundua majority of us, mambo ya Mungu kwetu ni story, ni fiction. We think it's a kind of a fiction stories. Haijawa bado into reality. Haijawa kwetu ndivyo ilivyo. Yani we have not come to the place of fellowship with the knowledge of God. Yani kwetu sisi fellowship sio fellowship with our brothers, no. Fellowship with the word of God. Unaita ushirika wa Roho Mtakatifu. Najua katika ka stanza ka neema kanasema hivi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, alafu anasema na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote. Baba ana provide neema, ana provide upendo katika Yesu Kristo, alafu ana provide ushirika ndani ya Roho Mtakatifu. Anasema hivi, na ushirika. So Roho Mtakatifu haji ili tu akuongoze, anataka ushirika, mshirikiane, mshirikishe Mungu, shirikiana naye. We cannot see, tusitafute mambo makubwa kwamba kushirikiana viumbe visivyoonekana. Hapa nasubiri Pastor Tony aanze kusema maserafi tunayatumia saa ngapi, makerubi tunayatumia upande gani, na malaika wanatumikaje. No, mshirikishe Mungu kwenye vitu vya kawaida, mshirikishe Mungu, shirikiana naye. I look the way my tummy is going high. God, work on it. My Father, I pray in the name of Jesus. I command my tummy to go down, to go in, in the name of Jesus. Dunia ya wengine huko, huu ni upumbavu. Na Biblia inasemaje? Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyaelewa kamwe mambo ya rohoni, maana kwake ni upuuzi, kwa sababu mambo ya Roho Mtakatifu yanatambulikana kwa mambo ya rohoni, kwa mtu wa rohoni, yanatambulikana kwa namna ya rohoni. Anasema mimi nasi tumeanena mambo ya roho, tunatamka vitu vya rohoni kwa maneno ya rohoni. Unafahamu ile story kwenye Biblia inayozungumza habari za mtu aliyekuwa na ni kilema tangia kuzaliwa kwake, ndugu zake wakamweka mlangoni. You remember the story? And then the man of God, Peter, went and commanded in the name of Jesus. Akamwambia hivi, kwa jina la Yesu simama uende. It was physical thing. Watu wa Mungu, ni miguu ile, si unajua? Mtu ambaye ana shida ya miguu anaweza akapewa wheelchair, ni msaada huo, but it's a physical help. Lakini mtu huyo huyo mwenye shida ya miguu anaweza akaambiwa in the name of Jesus, rise up and walk. Je, nguvu ya Mungu haijaingia kwenye miguu? Why can't you pray for your skin? Why can't you pray for your tummy? Why can't you pray for your body? Ongea na Mungu vizuri, utayafurahia maisha. Jehova, kuna namna naona upande huu umekuwa kama kalamu, niongeze kidogo. Vimbisha Baba, vimbisha vya kuvimbisha, shusha vya kushusha. Sijui unaona tumbo linahangaika huko, mwambie Mungu nyama za huku ziondoe, zipeleke huku na huku na huku na huku. Wewe kaka, unaona sijui eti kijana mdogo, unaona kuna nywele zinanyonyoka. Talk to God. No, I'm serious. Talk to God. This is not the way I want things to be done. Siku moja nilikuwa namsikiza Pastor Chris Oyakhilome anazungumza kwenye pastors conference. Akawaambia hivi, you will see me, you guys you get old and I will not get old. None of my hair will go. Mpaka leo hii, he is going to 60s with all his hairs. The man is looking good. Amazing, approaching to 60, very fresh. It is possible. It is within your power. It is within your prayer points. It is within spiritual atmosphere yako. Say louder, my health will be well.
My health will be well.
Nitakuwa katika jina la Yesu na afya yangu.
Nitakuwa katika jina la Yesu na afya yangu.